Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma wa Lokole. Juma Lokole naye ameweza kuitazama video hiyo, video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na watoto wake, yani NILLAN na Princess TIFFAH. Moja ya video hii Juma Lokole naye ameweza kuiposti kwenye ukurasa wake huu wa Instagram na amekuja kutia neno kuhusiana na hiki kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja kufunguka na kuandika ujumbe huu hapa akisema kwamba Simba na wanaye huko duniani, Simba na wanaye huko duniani. Akamtag Diamond Platnumz akasema kwamba anapenda watoto zake sana. Yaani Diamond Platnumz ni moja kati ya baba ambaye anapenda watoto wake, humwambii kitu kuhusu watoto. Ni ujumbe wa Juma Lokole huu ambao ameuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Anasema kwamba Diamond Platnumz akiwa na watoto wake huko duniani, lakini Diamond Platnumz ni mtu ambaye ni baba ambaye anapenda watoto wake sana. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Juma Lokole baada ya kuiposti video hiyo ambayo ulikuwa unaendelea kuitazama hapo, video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Ni video ambayo Diamond Platnumz amewasurprise mashabiki zake baada tu ya kuonekana akiwa na watoto wake hawa wote wawili. Sasa maoni ya wadau yamekuwa ni mengi sana kupitia ukurasa huu wa Juma Lokole. Wadau mbalimbali wamekuja akaandika maoni yao, lakini kama huyu hapa akaja akasema kwamba yani Diamond akiwa na hawa anaonekana kabisa ni global superstar, watoto wamenawiri kweli kweli. Unaambiwa Diamond Platnumz akiwa na hawa watoto anaonekana global superstar. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba yani Diamond unahisi kama moyo wake wote uko kwa TIFFAH. Yani Diamond Platnumz nahisi kama moyo wake wote uko kwa TIFFAH, lakini huyu mwingine kama ana wasiwasi hivi. Mwambiwa Diamond Platnumz moyo wake wote uko kwa TIFFAH, lakini NILLAN ni kama vile ana wasiwasi fulani hivi. Lakini huyu akaja akamjibu akasema kwamba ila wabongo moto wenu sijui utakuweje jamani, ila wabongo moto wenu sijui utakuweje jamani. Huyo Diamond kweli anatishika na maneno yenu, toka mmeanza kusema huyo mtoto amebadilika nini jamani. Hapo anawachora tu usikute hata DNA aishapima na akagundua kwamba ni wa kwake. Uswahili mpaka mnakela, nyinyi Waswahili mpaka mnakela. Yaani mtoto lazima, kwani mtoto lazima afanane na baba yake na baba zao? Kwa hiyo nyinyi watoto wenu wote wamefanana na baba zao, acheni hizo. Huyu mtoto ni wa Diamond kabisa, yupo sana, angalia hata pua hiyo. Acheni unafiki na njaa zenu, mnakela sana. Katika emoji za kufyonza, unaambiwa toka mwanze kuzungumza kuhusu mtoto huyu kwamba so mtoto wa Diamond amebadilika nini, au Diamond Platnumz umesikia amesema nini. Usikute sasa Diamond Platnumz alishafanya kila kitu kuhakikisha kuwa huyu ni mwanae, na ndio maana unaona na yupo anadunda naye. Lakini huyu hapa akasema kwamba NILLAN ndo kafanana na Diamond kuliko watoto wote, lakini mtu na watoto wake wanapendezana. Yule Kalikoji anaenjoy tu kucheza sebleni na watoto wa wenzake. Wow! Akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa Kalikonji, yani ambaye ni Shakibu. Shakibu anaenjoy kucheza na watoto wa watu sebleni. Wabongo hawa kwa kweli, kazi tunayo. Tanzania ndo nchi yangu, ni nchi ambayo ninaipenda, ni nchi ambayo inanifurahisha sana, najivunia kuwa Mtanzania. Lakini hapo Simba amepigwa chenga la macho moja sio wake, amesingiziwa, ila Zari ni kiboko. Unaambiwa Diamond Platnumz amepigwa chenga ya macho moja, huyo amesingiziwa na Zari the Boss ni kiboko kweli kweli. Jamani, ukimwangalia huyu wa kiume kafanana na Mondi jamani, akaweka emoji za makopa kopa. Ila ukisema ukweli huyu NILLAN nikafanana sana na Tom Kaka, lakini baba anajitahidi sana, ila ndo hivyo, vibe ipo upande mmoja. Unaambiwa Diamond Platnumz anajitahidi sana, ila unaambiwa vibe ipo upande mmoja. Moja ya maoni ya wadau mbalimbali ambayo wameweza kuyaandika, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu TIFFAH ana miaka mingapi jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba napenda sana nikiwaona hawa watoto na baba yao, napenda sana na enjoy sana nikiona familia hii ikiwa na baba yao mzazi. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.